Ba'da mautihima, ewe Mtume wa Allah, naomba unisaidie, naomba uniambie, hivi kuna ihsani, kuna wema ambao umebakia kuwafanyia wazee wangu wawili hata baada ya kufariki kwao? Hivi kuna ihsani iliyosalia ambayo ninatakiwa kuwafanyia wazee wangu ambao tayari wamekwisha tangulia mbele ya haki au baada ya kutangulia kwao mbele ya haki? Sikiliza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyomjibu sahaba mwenye mapenzi na wazee wake, anataka kuwawekezea wazee wake hadi akhera. Kama duniani kuna kuwekeza, anataka awekeze kwa ajili ya wazee wake hata baada ya maisha ya dunia. Ya Rasulullah, kuna wema, kuna ihsan iliyobaki katika kuwafanyia wazee wangu baada ya kufariki kwao? Bwana Mtume anamwambia naam, ndio, kuna ihsani iliyobaki, kuna wema uliobaki kuwafanyia wazee wako wawili hata baada ya kufariki kwao. Sikiliza wewe unayesema nimekwisha mzika alhamdulillah, nimekwisha msitiri alhamdulillah, kisha baada ya hapo unadhani majukumu yako yameishia hapo, umekwisha nawa mikono. Sikiliza mtume wako, mwalimu wako, kiongozi wako, kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyokwambia, anamwambia naam, yako mengi yaliyobakia kuwafanyia hata baada ya kufariki kwao. Bwana Mtume ametaja mambo mangapi? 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 Kasema mambo matano mnatakiwa kuwafanyia hata baada ya kufariki kwao. Sikiliza jambo la kwanza, Bwana Mtume anasema as-salatu alaihima. Jambo la kwanza kabisa kuwafanyia sala, na sala kilugha ni dua. Katika suratu Tauba Allah anasema wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wasalli alaihim ayad'u lahum ya Muhammadu, waombee ummati wako ewe Muhammad, hakika ya dua yako kwako wao ni utulivu tosha. Kwa hiyo sala kilugha ni nini? Ni dua. Bwana Mtume anasema jambo la kwanza muwafanyie dua. Sisi leo tunawafanyia dua kwa mwaka mara, mara moja, mfungo tatu, tena tunafungasha wengi, familia wa baba wa mama, tumeenda kufagilia kaburi lake, alhamdulillah tumemiminia maji, alhamdulillah tumemfanyia kadha wa kadha. Hayo maji na kufagia kumsaidii chochote kuliko dua ambazo utakazomfanyia. Na sisi tumeambiwa tuwafanyie dua siku zote na sio kila mwaka mara moja. Kwa jambo la kwanza Bwana Mtume anasema tuwaombee nini? Tuwaombee dua. Jambo la pili Bwana Mtume anasema wal istighfaru lahuma, tuwatakie istighfar, tuwaombee msamaha kwa Allah. Katika kila sala zako sema rabbi ighfirli, Allah nisameh makosa yangu, waliwalidayya, na wazee wangu wawili, wazazi wangu wawili. Sisi tunachukulia hii dua ni simple sana. Nitakupeni ushahidi mpaka manabii mitume wa Allah walikuwa wakinyanyua mikono mbinguni wanaombea wazazi wao msamaha mbele ya Allah jalla fi ula. Jambo la pili, kuwaombea msamaha. Kiarabu kimekushinda, sema Kiswahili, sema ya Rabbi wasamehe makosa yao. Kama ni mmoja ametangulia, ya Rabbi msamehe makosa yake. Ya Rab, kama alikuwa na maovu na makosa, ya Rabbi msamehe, wewe ni mkarimu sana. Kama alikuwa na ihsani na wema mbalimbali, mzidishie wema wake na ihsani yake. Katika sala zako na katika maisha yako unatakiwa uombee dua hiyo. Jambo la tatu, Bwana Mtume anasema wa infadhu ahdihima min ba'dihima, Utekeleze ahadi yao, ahadi ulizochukua kwao, wasia walizokuachia wakati wanafariki kukata roho, pale walipokwambia mwanangu fanya hivi, mwanangu mwangalieni sana ndugu yenu wa mwisho huyu, na kukabidhi wewe, mlee kama baba ya uwe kama mzazi wake, tayari umekwisha jicommit na.